Jinsi ya kushinda nguvu ya laana ili ukamiliki miliki yako. Huwezi kuishi maisha ya baraka pasipo kushinda nguvu ya laana. Nitaenda kuongea mambo kadha wa kadha hapa kwa kifupi. Tunaposema laana tunamaanisha nini? Mtu anaposema huyu amelaaniwa, laana maana yake nini? Laana ni nguvu iliyo kinyume na baraka za mtu. Laana ni nguvu iliyo kinyume na baraka za mtu. Kila mtu mmoja aliyeumbwa, Mungu alimwandalia maisha yake ya baraka. Kila aliyeumbwa na Mungu, Mungu aliweka furushi la baraka kwa huyo mtu. Lakini sababu ya uwepo wa shetani na uwepo wa makosa ya wanadamu, ndipo laana huja. Kwa hiyo laana inapokuja, inakuja kuwa kinyume na maisha ya baraka ya mtu. Ni nguvu ambayo inakuja kuwa kinyume na maisha yako ya mafanikio, maisha yako ya ustawi, maisha yako ya kuinuliwa, maisha yako ya ushindi. Hiyo nguvu inaitwa laana. Laana ni nguvu inayoweka vikwazo visivyoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Ni nguvu ambayo imetumwa au inakuja kwenye maisha ya mtu ili kuleta vikwazo, ili huyu mtu asiende ng'ambo ya pili ya maisha yake, ili huyu mtu asiishi maisha ya baraka yaliyokusudiwa. Laana inaleta vikwazo, huyu mtu asimiliki maduka, huyu mtu asimiliki majumba, huyu mtu asimiliki mashamba na viwanja. Vikwazo. Laana inaleta vikwazo, huyu mtu asiwe na kile cheo ambacho amekusudiwa, japo amesoma. Kwa hiyo watu wanatuma hiyo nguvu ya laana ili kukuzuia usifikie ile nafasi ambayo Mungu amekukusudia. Lakini siku ya leo tutatengua hizo laana kwa jina la Yesu Kristo. Laana inampataje mtu? Ipo laana ambayo chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anakuwa ameruhusu hiyo. Na wakati gani Mungu anaruhusu hiyo laana impate mtu? Wakati huyu mtu ameenda kinyume na maagizo ya Mungu. Mtu akaenda kinyume na maelekezo ya Mungu, Mungu huachilia laana juu ya maisha ya huyo mtu. Lakini hii laana ambayo Mungu ameiachia inaweza kuondoka katika maisha ya mtu ikiwa mtu atabaini kwamba amekosa mbele za Mungu. Akibaini na akitubu, Mungu anaiondoa laana yake juu ya maisha ya huyo mtu. Chanzo cha laana ya mtu kilitokea katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa ule wa 14, wakati Adamu na mkewe wamekosea maelekezo na maagizo ya Mungu. Pale ndipo ilipokuwa chanzo cha mwanadamu kuanza kutembea katika laana ya Mungu. Na ile ndiyo laana ya kwanza ambayo Mungu aliitoa kwa mwanadamu. Mungu alitoa laana kwa mwanadamu, alivyomaliza akaenda kutoa laana kwa Ibilisi. Kwa hiyo pale mwanadamu alilaaniwa na Ibilisi alilaaniwa, kwa sababu wote walienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wakati mwanadamu anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ndipo anaposababisha Mungu aachilie laana yake. Lakini huyu mwanadamu akiishi maisha ya kunyooka, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kufurahisha moyo wa Mungu, laana ya Mungu haikai juu ya huyo mtu. Lakini Laana nyingine huja kwa mtu kutokana na watu. Watu ambao ni wabaya, watu ambao wana nia mbaya, watu wasiopenda kuona mafanikio ya mwingine, ustawi wa mwingine. Wanatumia uchawi, wanatumia madawa ya kienyeji kulaani maisha yako. Kwa hiyo watu wanaweza kusogeza maisha ya laana kwa mtu, lakini hawa watu hawana nguvu ya kusogeza maisha ya laana kwa mtu kama huyu mtu anaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Laana nyingine inatokana na Ibilisi. Ibilisi mwenyewe anasimamia kulaani watu ili watu wasiwe na maisha ya baraka. Kwa hiyo kuna watatu wanaoweza kuleta maisha ya laana kwa mtu. Hello. Lakini laana ya wanadamu na laana ya shetani inaweza kufanya kazi katika maisha ya mtu ikiwa mtu amemkosea Mungu. Ikiwa mtu amefanya nje ya kusudi la Mungu. Hapo ndipo laana ya shetani na ya wanadamu inafanya kazi. Lakini wewe ukikaa katika njia ya Mungu, ukaishi maisha ya Mungu, wanadamu walaani wanavyolaani, Ibilisi alaani anavyolaani, laana hiyo haikuwezi. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 31, hebu mtu anisomee hapo.
Kitabu cha Warumi 8:31.
Ndio.
Nayo nasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Manake wewe ukiwa ndani ya maisha ya Mungu, nani anaweza kukulaani? Mungu akiwa upande wako, si shetani, si mwanadamu anaweza kukulaani. Lakini Mungu asipokuwepo upande wako, Ibilisi akikulaani unalaanika, wanadamu wakikulaani unalaanika. Na upande wa wanadamu wapo pia na wazazi. Wapo kwenye kundi la wanadamu kuna watu wabaya, maana yake wa maadui zako, lakini pia wako wazazi. Wazazi wanaweza wakakasirishwa na jambo, wakaachilia laana na zikakupata. Lakini huko na wewe mwenyewe unaweza ukajilaani wewe mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako. Halo, sema kwa jina la Yesu, sitolaaniwa na wanadamu, sitojilaani mwenyewe, wala laana ya wazazi wangu haitofanya kazi, sababu Mungu yuko upande wangu. Mungu yuko upande wangu. Hivyo basi, usiruhusu hata dakika moja Mungu kutokuwepo upande wako. Utakaporuhusu Mungu asiwepo upande wako, manake ndipo unaporuhusu laana ikupate. Lakini hakuna laana isiyo na sababu. Mithali 26:2 inasemaje?
Kitabu cha Methali 26:2. Nayo inasema, kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpingi mtu.
Ndio. Laana isiyo na sababu haikupati. Katika mwaka huu wa kumiliki, mwaka huu wa kurudi kwenye nafasi yako, na kutangazia laana isiyo na sababu haikupati. Nasema laana isiyo na sababu haikupati. Kwa hiyo laana isiyo na sababu haimpati mtu. Laana isiyo na sababu haimpati. Sema laana isiyo na sababu haitonipata, na sitosababisha laana inipate. Nakataa laana za kusababishiwa, za kujikuta ndani yake na za kusababisha mwenyewe, katika jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Mtu asikutishe. Mwambie mwenzako mtu asikutishe. Mwambie mwenzako tena mtu asikutishe. Laana zisizo na sababu zinakuja kufanya nini? Zinakuja moja, kukutishia. Mtu atakutishia, mimi nitakulaani. Mtu mwingine atakwambia wewe, mimi ndio nilokutengeneza wewe ukawa mtumishi. Mimi ndio nilokusababisha sio vitu gani gani gani. Nitakulaani. Maana analeta nini? Vitisho. Laana isiyo na sababu inaleta nini? Vitisho. Lakini nyingine inaleta nini? Uharibifu ukiamini. Lakini nyingine inaleta nini? Inaiba hatima za watu. Huyu mtu akijua udhaifu wako, mtu akijua udhaifu wako anaweza kukutishia kukulaani kwa sababu amejua udhaifu wako. Ajua huyu muoga, anaogopa huyu, mimi nitamtishia nitakulaani na nikikulaani itakuwa. Lengo lake anakuletea vitisho. Wewe ukitishika, maana yake nini kinatokea? Uharibifu. Maisha yako yanaharibika na hatima yako anaiba. Mwisho wa siku anakuwa yeye ndio mtawala wa maisha yako. Wewe huwezi kujiamulia mwenyewe kwa sababu amekutishia kwa vitu fulani fulani. Ukiwa una Yesu, Mungu akiwa upande wako, hakuna mtu atakutishia kuhusu kukulaani wewe. Mshangilie Yesu. Nasema hakuna mtu atakutishia kukulaani. Msio wachanga kiasi hicho. Mtu asikupige mkwala kwamba wewe hiyo nyumba uliyojenga ni maombi yangu. Kuna maombi na kuna bidii. Maombi yake kweli, lakini na kuna bidii yako. Hivyo wewe usingeenda kufanya kazi na kupata hela ungejenga? Kwa hiyo mmetegemeana. Mshangilie Yesu. Kakuombea na wewe umeenda umetekeleza. Imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Mtu asikwambie wewe ndoa yako bila mimi isingefungwa. Hapana, sio bila wewe. Kwani wewe ndio aliyekutongezea huyo mke? Mwambie uweze kuacha ushamba. Wewe umeoa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Mungu alikusudia uoe huyo uliooa. Yeye katumika kama chombo kukusababisha tu ufanikiwe. Lakini Mungu alikuwa na uwezo hata yeye asingekuwepo huyo mke, kama ni wa Mungu, mwingine angekuozesha tu. Mwambie acha uoga. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Watu wengi wanatembea katika vitisho. Mwisho wa siku hatima zao zinaibiwa. Maisha yao yanakuwa chini ya utumwa kwa sababu ya uoga. Hakuna atakayeweza kukulaani na akafanikiwa. Labda wewe mwenyewe uamue. Ukiamua, laana mwanadamu itakukuta. Lakini Mungu akiwa upande wako, hakuna anayeweza kukulaani. Sasa wanadamu wanaweza wakalaani maisha yako ukiwa uko nje ya Mungu. Lakini leo nataka nikufundishe wewe uliokoka sasa, jinsi ya kukwepa laana toka kwa Mungu ufanyeje? Maana Mungu anaweza karuhusu laana ikakujia. Sasa unawezaje kuikwepa laana toka Mungu? Kuna mambo kadhaa hapa nataka nikushirikishe. Twende. Jambo la kwanza, unaweza kujiepusha na laana kutoka kwa Mungu. Kitu cha kwanza kinapatikana katika kitabu kile cha Yeremia 17:5. Kitu cha kwanza ni epuka kumtegemea mwanadamu. Epuka kumtegemea mwanadamu. Sababu mwanadamu ukimtegemea sana anaweza kuwa chochote wakati wowote. Yule uliyemwamini sana anaweza akakengeuka afu ukashangaa, huyu mbona nilimwamini afu anafanya vitu vya ajabu, akakuumiza moyo. Epuka kumtegemea mwanadamu. Biblia inasemaje? Yeremia 17:5.
Kitabu cha Yeremia 17:5. Nayo inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Kwa hiyo laana inamuendea mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani bila fulani, Mimi siwezi kufanikiwa bila maombi ya fulani. Mimi siwezi kufanikiwa bila mtu fulani. Ukitegemea mwanadamu katika 100% hivyo, anaweza siku akakukatisha tamaa. Anaweza akafanya jambo wewe mwenyewe ukashangaa, hivi ni huyu nilokuwa namwamini asilimia kubwa hivi? Ni huyu? Na watu wanaotegemea mwanadamu wanaishiaga pabaya. Kwa hiyo epuka kutegemea mwanadamu. Amesema kutegemea, sio kumwamini. Akasema waaminini manabii. Una kazi ya kumwamini nabii. Na wakati gani umwamini nabii? Wakati anafundisha neno la kweli la Mungu, wakati anaishi maisha ya kweli ya Mungu, wakati anatembea katika njia ya kweli wa Mungu, unatakiwa kumwamini. Wakati umejua huyu yuko kwenye kweli, anachosema ni kweli, anavyoishi ni kweli, huyu kweli anamtumikia Mungu, muamini. Lakini uruhusiwi kutegemea mwanadamu kwamba huwezi kufanya chochote bila mtu fulani. Mungu hataki, anataka, kwa sababu unapofanya hivyo unakuwa amechukua nafasi ya Mungu kwako. Mungu hataki mtu achukue nafasi yake kwako. Anataka wewe umtegemee yeye, alafu muamini masihi wake. Na wakati gani wa kumwamini masihi wake? Wakati masihi wake amekaa sawasawa na neno la Mungu inavyotaka. Akienda tofauti, muonye, mwambie unapoenda sipo sawa, unapoteza mwelekeo, kwa sababu naye ni binadamu, anakula ugali na maharage na kauzu, sijui mnaita. Sema amen. Kwa hiyo anasema mtegemee Mungu, amelaniwa anayemtegemea mwanadamu. Watumishi wa Mungu hapa wanakufundisha maneno ya Mungu, maana yake wanakufundisha kumtegemea nani? Mungu, sio kumtegemea mwanadamu. Ndio maana utakuta yeye mwenyewe anaomba Mungu, anaita Mungu, maana yake sio yeye afanyaye, bali yeye aliyemtuma ndio afanyaye kupitia yeye. Yeye anatumika kama chombo. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Kwa hiyo epuka kutegemea mwanadamu. Na mwanadamu anayependa kutawala maisha ya watu anapenda kusababisha watu wamtegemee yeye, wamwamini yeye, kwamba bila yeye hakuna kitu kinatokea. Hiyo ni long teaching, it's a long doctrine.
Haya ni mafundisho marefu.
It's a long doctrine, mafundisho potofu.
Mafundisho potofu.
Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Piga makofi kama unaelewa. Lakini sisi tumejengwa katika misingi ya kitume na kinabii ya kumtegemea Mungu na kumwamini nabii wake, sio kutegemea wanadamu. Mwanadamu anaweza kuwa chochote saa yoyote akakutoa kwenye njia yako uliokuwa umeiamini katika Bwana. Kwa hiyo laana ya Mungu inawaendea wale wanaotegemea nani? Wanadamu. Wasema yani mimi siwezi kuwa, yani uko tayari kutembea na mume wa mtu kwa sababu anakulipia pango. Unasahau kwamba Mungu anaweza akakulipa akakufanyia kila kitu. Uko tayari kutembea na huku na kule kwa sababu wanakulipia vitu vyako, lakini unasahau kwamba Mungu anaweza akakulipia kila kitu. Na hili ni neno la Mungu linasema kabisa. Unaweza kufikiri na kutania. Biblia imeweka wazi kuhusu hiki ninachosema. Unaweza ukahatarisha maisha yako kwa sababu kutegemea mume wa mtu, yeye ndio anakulipia pango, sio anakufanyia nini. No, inakataa. Biblia inakataza. Kwa kukuthibitishia, twende kitabu cha Hosea. Fungua kitabu cha Hosea nikuthibitishie hicho ninachokisema. Mungu anasemaje kuhusu hiyo? Hosea sura ya 2, twende tuangalie. Hosea sura ya 2 mstari wa 5, kwa kuthibitishia. Siongei kitu ambacho hakipo kwenye neno la Mungu. Fundisho linatoka kwa neno la Mungu. Twende wote, wangapi wamefika? Okay. Twende tusome inasemaje? Hosea sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Taratibu.
Hosea 2:5 nayo inasema, maana mama yao amezini, yeye aliwachukua mimba, ametenda mambo ya aibu. Maana alisema, nitafuatana na wapenzi wangu, wanipao chakula changu na maji yangu, sufu yangu na kitani yangu, mafuta yangu na vileo vyangu.
Tulie. Umeona hiyo kahaba huyo? Anasema Kuna watu na wapenzi wanaonilisha, wanaonivisha ninao hapa mimi. Ndio nitakaowafuata. Kaacha kumtegemea Mungu. Anasema atawafuata hao. Ehe, endelea mbele.
Basi kwa ajili ya hayo, angalia, nitaiziba njia yako kwa miiba.
Sasa hilo jibu la Mungu. Anamjibu huyo mtu ambaye anategemea mwanaume amlishe, amfanye nini, amvishe, ampendezeshe, ampe simu mpya. Anamjibu anasema nitaiziba njia yako kwa nini? Kwa miiba. Ndio utakuta mtu ambaye anategemea mwanaume wa pembeni anapita maisha magumu kwa sababu Mungu ameziba njia kwa nini? Kwa miiba. Ehe, endelea.
Nami nitafanya kitalu juu yake, asipate kuyaona mapito yake. Naye atawafuata wapenzi wake, lakini hatawapata.
Anawatafuta wapenzi wake, fulani alikuwa ananipa hela mimi, lakini hawaoni tena. Ehe, twende.
Atawatafuta lakini hatawaona. Ndipo atakaposema, nitakwenda nikamrudie mume wangu wa kwanza.
Anasema nikamrudie mume wangu wa kwanza. Samueli jamani alikuwa anatoa hela, huyo Hamza atoi siku hizi. Halo. Anasema nitaenda kumrudia boyfriend wangu wa zamani. Huyu wa siku hizi amekuwa bahili. Kumbe Mungu ameziba njia. Ehe, endelea mpendwa. Biblia hiyo.
Kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko
Mwanzo nilikuwa na chochote ninachotaka kwa Samueli nakipata. Huyu mheshimiwa sasa hivi sipati chochote. Ehe.
Kuliko hali yangu ya sasa. Maana hakujua ya kuwa mimi ndiye aliyempa ngano na divai.
Mungu anasema hakujua kwamba mimi ndio nilikuwa nampa, sio hao wanaume. Pigie Yesu makofi. Mwambie, geukia jirani yako mwambie ngumu kumeza hiyo. Mwambie mwenzako ngumu kumeza hiyo. Hapo Mungu anaonesha namna gani ya kuhama kutegemea watu. Mtegemee yeye. This is the biblical. Ni ya kibibilia hii. Ongeza makofi kwa Bwana wa mabwana. Kwa hiyo laana huja kwa wale wanaotegemea nini? Laana huja kwa wale wanaotegemea nini? Nasema laana huja kwa wale wanaotegemea nini? Hebu simama mtembelee mwenzako mwambie acha kutegemea wanadamu mpendwa. Usitegemee wanadamu. Wanaweza wakageuka. Saa yoyote anaweza akageuka. Anaweza kuwa chochote wakati wowote. Wewe amini tu, lakini usitegemee mtu. Mtegemee Mungu. Halo. Mwambie mwenzako usitegemee wanadamu mpendwa. Anaweza akageuka akawa muasi wakati wowote ule. Sema amen. Kwa hiyo muangalie nani? Mungu wa Efatha. Usimwangalie mtu. Mtu anaweza akakengeuka saa yoyote. Pigie Yesu wa Efatha makofi ya kutosha. Kwa hiyo laana kaa chini. Laana huwaendea watu wanaotegemea watu. Nikuombe mpendwa, kuanzia leo badilisha akili yako. Usitegemee watu, bali amini watu ikiwa wanafanya vitu ambavyo vinaaminika na vinaeleweka. Muamini. Mungu hajakataza kuamini, amekataza kutegemea. Maana yake hataki dependent spirit. Kwa sababu anajua maisha yako wewe yako kwake. Hataki mtu mwingine aingilie maisha yako. Mungu ana wivu, anataka umtegemee wewe kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kila eneo umtegemee wewe, na utamuona katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi. Nasema ongeza makofi. Mbili, laana ya Mungu huwaendea watu ikitokea wasiposikia sauti yake. Anasema katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 28 kuanzia ule mstari wa 15 na kuendelea, utasoma mwenyewe. Anasema itakuwa usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako kufanya na kutenda haya, utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Maana yake nini? Usipokuwa msikivu wa sauti ya Mungu, usipojua kujua hii ni sauti ya Mungu inasema, ukaisikiliza kwa bidii, ndipo Mungu analeta laana.
Usipoweza kusikiliza, saa nyingine Mungu anaweza akatumia mtumishi wa Mungu yuko madhabahuni hapa akasema hivi na hivi na hivi na hivi. We usiposikiliza ile sauti ya mtumishi wa Mungu wakati yuko kwenye madhabahu, au mtumishi wa Mungu ambaye anaaminika na anafaa na anachosema kinakuwa, usiposikiliza sauti ya Mungu, laana zinakukuta. Sauti ya Mungu unaisikiaje? Sauti ya Mungu waweza kusikia kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu ambaye anaaminika katika Kristo. Sauti ya Mungu unaweza kuisikia kupitia neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, unapotenga muda wako kusoma Biblia, pale umeamua kusikiliza Mungu anasema nini. Pale Mungu anasema na wewe wakati umeamua kutafakari neno. Wakati umeamua saa nyingine kuja kanisani kama hivi ibadani kusikiliza fundisho la Mungu, hapo ndipo Mungu saa nyingine anasema na wewe. Unaposikiliza ujumbe toka kwa watumishi wa Mungu ambao wameandaa na wewe umeomba, hapo ndipo unaposikiliza sauti ya Mungu. Na ukifanya alichoelekeza, umewini. Sauti ya Mungu saa nyingine unaisikia wapi? Wakati uko kwenye maombi, unaomba, unaomba, unasikia ndani ya moyo wako kuna kitu kinakusukuma, fanya A B C D. Kila ukitaka kukwepa unasikia ule mzigo wa kile kitu kinakuja kwenye moyo wako, fanya, maanake Mungu anaelekeza kitu. Sauti ya Mungu unaisikiaje? Mwingine anapata neema, anasikia live kama hivi ninavyoongea kwenye speaker hivi, anasikia live Mungu anamwelekeza usiende huko, fanya hiki. Mungu anakusikilizisha sauti yake kutokana na level yako uliyofikia. Kama hujafikia level ya kusikia hivi kama kwa speaker hivi, atakusikilizisha kwa neno lake, atakusikilizisha kwa sikio lake, kwa fundisho, atakusikilizisha kupitia unaposoma neno la Mungu. Sasa lazima alichokuambia ukisikilize na ukifanya kwa bidii, ndipo laana yake inaondoka. Ukipuuza, ukapuuzia, laana ya Mungu inakuja juu yako. Kwa hiyo lazima ujifunze kusikia sauti ya Mungu. Mgeukie jirani yako, mwambie jifunze kusikia sauti ya Mungu wewe. Kuna mtu yuko hapa, Mungu amesema naye muda mrefu afanye kitu kanisani, lakini mpaka leo hajafanya, anajichelewesha mwenyewe. Mungu kaweka mzigo, fanya kitu fulani pale kwa ajili ya Bwana, fanya kitu fulani kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, fanya. Anapewa kila siku huo mzigo, kila akikutana na mtumishi wa Mungu anapata huo mzigo, lakini mpaka leo hajafanya. Maana yake anakataa kusikia sauti ya Bwana inayomwambia. Mwisho wa siku laana inakuja juu yake. Na saa ngapi unawezaje kujua huu ni mzigo? Unajua ukiweka maji ukatia mafuta juu yake, nini kinatokea? Mafuta yanazama, yanaelea, yanaelea. Kwa hiyo ule ujumbe wa Mungu unaelea kwenye moyo wako, hauondoki mpaka ufanye. Kwa hiyo lazima tujifunze kusikiza sauti ya Mungu. Ukiweza kusikia sauti ya Mungu, fundisho mnafundishwa hapa na mkabadilika, maisha ya laana ya kuhusu. Fundisho linalofundishwa kila Jumapili hapa ukasikiliza, kama bado hujapata neema ya kusikia sauti kwa sauti kubwa kama hivi, fundisho unalofundishwa kila siku, Mungu anaposema na wewe kwenye neno lake hujabadilika, maanake unakataa kusikia sauti yake, ndipo laana inakaa juu yake. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nitasikiliza sauti ya Bwana kupitia fundisho, kupitia neno lake, katika jina la Yesu nitaisikiliza sauti ya Bwana. Mpigie Yesu makofi kama unaelewa. Nasema piga makofi. Kwa hiyo usiposikiliza fundisho, usiposikiliza sauti ya Mungu, unajua unaweza kusema mtumishi, mimi nitajuaje huyu mtumishi wa Mungu yeye ndo kasema? Kila ninachosema hapa kina reference ya neno. Mimi ni kiongozi wa kiroho, ni mtumishi. Sema amen. Twende Mathayo 10:20 nikuthibitishie ninachokisema.
Kitabu cha Mathayo
10:20 inasemaje?
Nayo inasema kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Kwa hiyo umeelewa eh? Hebu rudia tena aelewe vizuri. Inasemaje?
Mathayo 10:20. Nayo inasema kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Na andiko la nani hilo? La watumishi wa Mungu. Wewe unaweza kuona KK ndo anaongea hapa, lakini saa nyingine sio mimi.
Mungu ndiye anayejua mmepitia nini, mmepitia nini, mnaendelea nini. Ndio anasema ndani yangu. Sio mimi ninayesema, ni yeye. Sasa usiposikia inakula kwako. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Unaweza kaangalia mwili mdogo, mtoto mdogo wa juzi huyu. Sio yeye asemaye, bali Roho wa Mungu ndani yake. Lazima ujifunze kusikia sauti ya Mungu ndani yake. Hapo ndipo laana itaondoka juu yako. Ukishupaza shingo unakutana na magumu. Pigie Yesu makofi wanayefuata. Kwa hiyo laana toka Mungu humjia mtu kupitia mtu huyu akimtegemea mwanadamu. Moja, mbili, mtu huyu akiacha kuisikia sauti ya Mungu. Nimekuelekeza namna gani unaweza kusikia sauti ya Mungu. Njia hizo hapo. Sema amen. Lakini tatu, laana ya Mungu huja pale unapotumia vilivyowekwa wakfu. Vile vitu vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, ukianza kuvitumia nje ya utaratibu, maana yake unaruhusu laana nyumbani kwako. Ukianza kutumia vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, unaruhusu laana ikujie. Halo? Ukianza kutumia ofisi ya kanisa vibaya, unaruhusu laana ije kwenye hiyo ofisi. Ukianza kutumia madhabahu vibaya, unaruhusu laana ikujie. Kitu chochote kilichowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, ukikitumia nje ya makusudi ya Bwana, maana yake umeruhusu laana ikufuate. Halo? Halo? Hicho ndo kazi ilivyo. Mimi kwa mfano, kanisa likanunua TV kwa ajili ya shughuli za kikanisa, nikachukua mimi nikaenda kuweka nyumbani mwangu. Nimetaifisha mali ya kanisa iko nyumbani. Maana yake nini? Nimeleta laana nyumbani mwangu. Kitu kimewekwa wakfu kwa ajili ya matakatifu ya kanisa, mimi nimekipeleka nyumbani. Utashangaa pale nyumbani magonjwa hayaishi, matatizo hayaishi, kwa sababu kitu kilichowekwa wakfu kwa ajili ya ibada nimekipeleka nyumbani. Badala nikichukue, ningebidi niwe na kitu cha nyumbani, vya nyumbani vya nyumbani, vya ofisini vya ofisini, vya kanisani vya kanisani. Vitu vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana vimewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nikipeleka nje ya laana inanifuata. Kanisa limepewa gari kwa ajili ya kanisa, alafu mimi nikalichukua nikaenda nikalitaifisha likawa la kwangu. Nimechukua kitu cha watu, maana kitu kile kiwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Unless kanisa lije litengue liseme sasa kuanzia leo ili gari sio la kanisa, ni la mtumishi. Hii TV sio ya kanisa, ni ya mtumishi. Wakubaliane. Wakikubaliana haiwi mtego kwangu. Lakini wasipokubaliana nikichukua mniletea mtego. Shangilia Yesu kama unaelewa. Ndivyo ilivyo hata mapato ya kanisa, ukitumia tofauti na utaratibu wa kikanisa ni laana, kwa sababu ile imewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ukitumia tofauti na makubaliano mliokubaliana, ukaenda kufanya kitu kingine, ukachukua pesa ya kanisa, ukaenda kufanya biashara zako, unaenda kuilaani biashara, kwa sababu umechukua kitu kilichowekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana, umepeleka kwenye mambo yako binafsi. Utashangaa hakuna kinachofanyika, kwa sababu umechukua kilichowekwa wakfu umepeleka kwenye mambo yako. Shangilia Yesu kama unaelewa. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Ongeza makofi kwa Yesu. Hivi ndivyo laana ya Mungu waendea watu. Hivi ndivyo laana toka kwa Mungu inavyoendea watu. Watu wanachukua vitu vya Mungu viweka wakfu, wanafanya wanavigeuza vya kwao, wanajifanya wao kuwa Mungu. Ni sawasawa kula fungu la kumi mtumishi wa Mungu. Unamwambia mtumishi, fungu la kumi tuma kwangu mimi, maana mimi nimekuwa Mungu. Nitalaaniwa mimi niliyokula fungu la kumi la Mungu, kwa sababu sadaka mbili za Mungu, fungu la kumi na malimbuko. Malimbuko Mungu anasema leteni zaka kamili kwangu, sio kwa mtumishi wangu. Limbuko ni la Mungu, sio la mtumishi. Halo, nikikwambia nitumie fungu la kumi mimi, Manake mimi nimekuwa Mungu. Nikiwa Mungu mimi, manake najiletea laana. Na yule aliyetoa habarikiwi kwa sababu imeenda vibaya. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Ongeza makofi kwa Bwana. Hebu tusome kitabu cha Yoshua 6:18. Tuangalie nasemaje.
Kitabu cha Yoshua 6:18. Nayo nasema, na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu.
Msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu. Mwambie mwenzako jiepushe na kitu kilichowekwa wakfu. Umenielewa? Anasema msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa nini? Wakfu. Kwa hiyo lazima tusimamie kitu hiki kimewekwa wakfu, kisije kikalaani maisha ya mtumishi, kisije kikatulaani kanisa, kisije kikalaani fulani. Tusimamie hiki kimewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana, kifanye kazi ya Bwana. Mtu akitoa kiwanja kwa ajili ya kazi ya Bwana, wewe ukakipora kile kiwanja ukaenda kujenga nyumba yako, umeleta laana, kwa sababu umechukua cha Mungu umekifanya cha kwako. Halo. Hebu twende 7:12 hiyo Yoshua 7:12.
Yoshua 7:12. Nayo inasema, ndipo wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Wakawapa visogo adui zao. Kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena. Msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Unaona, walikuwa kila wakienda kupigana vita Wanaisraeli wanapigwa kwa sababu kuna watu walichukua kitu kilichowekwa wakfu wakakiweka majumbani kwao. Kwa hiyo si vigumu kushinda vita kama una kitu kilichowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana kiko nyumbani kwako. Utaomba maombi, shindwa shetani, chomoka, kimbia, achomoki mtu. Anasema wewe una kitu cha Bwana nyumbani kwako, kirudishe kwa Bwana, ndo kila kitu kitakaa sawa. Hebu mpigie Yesu makofi kama unaelewa. Hebu simama, mwambie una chochote kilichowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana nyumbani kwako mpendwa. Simama muulize, mwambie una kitu chochote kilichowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana mpendwa? Mwambie rejesha. Mwambie rejesha vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Mwambie usijivunge. Hiyo ni neno la Mungu, ndio ninavyosema. Hilo ndio neno halisi la Mungu lisilogoshiwa. Sema amen. Piga makofi watu wa Mbeya. Ongeza makofi. Wapendwa, tusipepese macho. Kweli iwe kweli. Neno la Mungu ni nini? Ni kweli. Hii ndiyo kweli ya Kristo. Tusipepese macho. Tusitumie vibaya mamlaka na madaraka tunayopewa, tukajilaani kazi ya Mungu, tukajilaani sisi na uzao wetu. Nikichukua kitu kilichowekwa wakfu, automatically najilaani mimi na uzao wangu pasipo kujijua. Saa hiyo nitakifurahia, wakati ninacho hapa nitakifurahia, lakini huyu Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu atavuna. Kwa hiyo wapendwa, tuwe wakamilifu kuangalia kitu fulani kimewekwa wakfu. Kama tumekusanya mchango kwa ajili ya friji, tukanunue friji. Kiliwekwa wakfu kwa ajili ya friji, tusiende kununua betri. Sema amen. Sema amen. Kama tulichanga kwa ajili ya spika, tukanunue spika. Tusitoe spika tukaenda kufanya kitu kingine. Itatula tu sisi. Mnaweza mkaona sawa, lakini ulisema nini? Bora useme nina shida, nataka nikafanye kazi ya Bwana, kuna mambo fulani fulani. Usimention. Lakini ukimention kitu, kafanyie sawa sawa na ulivyo mention. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Kwa sababu kila kitu kimewekwa wakfu saa hiyo tokea umesema. Tusiende tofauti na Mungu, ili watu watembee na baraka za Mungu, waliotoa wapate baraka na kazi ya Bwana ibarikiwe. Mpigie Yesu makofi. Ukiona utoaji mwingi hauna baraka, maana yake kuna watumiaji wanapindisha, hawajafanya sawasawa na kilivyokusanywa. Hivyo ndivyo ilivyo hata nyumbani kwako. Ukisema naiweka hii hela, nataka niipeleke kwa Bwana ikafanye kazi, ukiidokoa tu Tayari umeshaharibu. Maanake dhamira yako Mungu aliiona. Sasa mbona umebadilisha dhamira yako? Hapo ndipo laana ya Mungu inapokuja juu yako. Unasema mtumishi, mimi natoa kila kitu sifanikiwi. Kuna eneo katika kutembea naye unakosea. Unakengeuka kwenye kutembea naye. Unatumia vilivyowekwa wakfu kwa ajili yake. Shangilie Yesu kama unaelewa. Ongeza makofi kwa Bwana wa mabwana. Nasema ongeza makofi. Kaa chini mpendwa, kaa chini mpendwa. Tunaendelea kufungua password hapa. Sema amen. Kama unataka maisha ya baraka na kumiliki, kama hili somo ulijui, sahau kubarikiwa. Utabarikiwa kwa akili zako, sio baraka wa Mungu. Baraka wa Mungu ukujie, lazima ujifunze kujiepusha maisha ya kutembea na laana. Na Mungu ili akuepushe kutembea na laana, acha kutegemea watu. Cha kwanza. Cha pili nimesema nini? Acha kutegemea cha kwanza. Cha pili, sikia nini? Sauti yake. Cha tatu, usitumie vilivyoweka wakfu kwa Bwana. Usivitumie kwa matumizi mengine ya kwako binafsi. Cha nne, Mungu analaani watu wanaopinga maagizo. Instruction. If you don't follow instruction,
Unapopinga maagizo,
Mungu hawezi kwenda na wewe. Zaburi 119 mstari wa 21. Twende haraka. Zaburi 129 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 21.
Zaburi ya 119 mstari wa 21.
Inasemaje?
Nayo inasema, umewakemea wenye kiburi. Wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako.
Wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Maagizo ya Mungu sasa hivi utayapata kwa mchungaji wako. Huyu hapa, mtumishi wa Bwana. Maagizo ya Mungu utapata kwa viongozi wako waliowekwa. Hakuna mamlaka iliyowekwa ambayo Mungu hajairuhusu. Biblia inasema hivyo, nyinyi mnajua. Hakuna mamlaka ambayo haijatoka kwa Bwana akaiweka kanisani. Kwa hiyo usiposikiliza maagizo, ukafikiri yale maagizo hayatoshei, unaruhusu laana ikufuate. Chochote anachokuagiza mtumishi wa Bwana, maana yake alikichuja kwanza kabla hajakiagiza. Akaomba kwa Mungu, akapata ridhaa, ndio maana anakiagiza. Fanya. Na agizo haliojiwi. Agizo halijadiliwi. Wana wa Mungu ni askari, ni jeshi la Bwana. Kikiagizwa kitu ni yes sir, unaenda kufanya. Either kinakupendeza au kinakuchukiza. Watu wengi wametembea kwenye laana kwa sababu ya neno hili, kutofuata maagizo, na hawajui wakati gani wamelaaniwa. Sio laana zote unazotembea nazo ni za wanadamu. Kuna ya Mungu kama hizi za kutofuata maagizo, kutosikia sauti yake, kutegemea watu, kutumia vilivyowekwa wakfu. Kuna hizi. Utaombewa, utapakwa mafuta, hakuna kinatokea kwa sababu uko nje ya maagizo. Mwambie mwenzako fuata maagizo mpendwa. Piga makofi kama unaelewa. Mwambie mwenzako tena fuata maagizo. Kwa hiyo laana inawaendea wasiofuata maagizo. Tutaomba hapa, kapokee, kapokee, lakini usipofuata maagizo haya, usichofuata hichi ninachokuambia, Mungu akubariki. Mungu atakubariki ukifuata hizi password. Mungu akikuangalia katika haya anaona yuko sawa, anataka nini? Mumpe, kwa sababu hajaniuzi, ategemei mtu, anasikiza sauti yangu, si ndio? Hajachukua vitu vilivyowekwa wakfu, anafuata maagizo, mpeni anachotaka. Shangilie Yesu kama unaelewa. Kingine tano, laana inamfuata mtu na Mungu mwenyewe ndo anayezileta hizi. Ikitokea unaiba zaka, Malaki 3:9. Ikitokea wewe sio mwaminifu kwenye utoaji wa zaka, usipokuwa mwaminifu kwenye utoaji wa zaka, Malaki 3
Kitabu cha Malaki 3:9 nayo inasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
inasema Hapo hapo. Laana inatufuata sisi watakatifu tunapoiba zaka. Nasema mwezi huu sitoi. Sikilizia mambo yako yanavyoanza kwenda kombo.
Mungu anakuita kama mwizi, kwa hiyo anaruhusu laana ije. Anasema yani saa hizi mshahara wangu, yani nimekopa na deni nakatwa NSSF, sijui NHIF, sijui vitu gani, kodi sijui ya nini, alafu na kadeni fulani. Yani yako kateki homo mpendo kadogo. Yani wewe toa. Hivi mtumishi, nitoe basic au take home? Wewe toa, usitutetee mitego huku. Mtumishi, mimi naishi kwa salary, wanahitaji ile salary B, salary advance. Naishi kwa salary advance size kwa sababu kuna sehemu ulikengeuka na maagizo, ndio maana unapitia salary advance. Kwa hiyo lazima uwe makini na nini? Zaka zako. Uwe makini usipitilize. Shangilia Yesu kama unaelewa. Kwa sababu zaka hii ni Mungu mwenyewe analaani, sio mtu hapa. Kama nilivyowaambia, haya nayo yasomea hapa saizi ni Mungu mwenyewe. Na hapa hakuna maombi ya mtumishi ya kukutoa zaidi ya maamuzi yako. Kwenye wizi wa zaka, alisema mtumishi anaweza kuambia Bwana Yesu, huyu ni mwizi lakini naomba msamehe. Mpendwa, hapo ni wewe kutubu na kugeuza nini? Njia zako. Utaona mbaraka wa Bwana. Hakuna maombi hapo kwenye wizi. Mungu kashakuita mwizi. Mungu kakuita wewe mwizi. Mwambie mwenzako, Mungu akikuita mwizi mpendwa, mtumishi gani anaweza kuondoa hiyo laana hii? Halo. Kwa hiyo ni maamuzi. Laana hiyo inaondolewa kwa maamuzi yako ya kuwa mtoaji wa zaka. Ukiamua utaona Mungu anafungua madirisha ya mbinguni kukubariki. Wangapi wamezamiria hapa? Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Kwa nini Mungu anakasirika kwa watu wanaomuibia zaka? Kwa nini? Kwa nini anawakasirikia hao? Kwa nini ameamua kuwaita hao wezi kama wezi wengine? Na hao wanakuwa binafsi wachoyo, wanaanza cha kwao kwanza, Mungu baadaye. Wanasahau kama yule kahaba anasahau kama Mungu ndiye aliyempa hela. Ukitaka mbaraka wa Mungu, TE, usiwe mwizi. Mwambie mwenzako acha kukuiba. Wewe mwambie hivi, acha kukuiba. Mwambie tena acha kukuiba. Mwambie usijikaushe, acha kukuiba. Haya, eneo lingine ambayo Mungu mwenyewe analaani. Eneo lingine Mungu ambaye analaani, Yeremia 48:10. Haya maeneo ninayosomea ni Mungu mwenyewe analaani, na haya yote yataisha mtu akiamua. 48:10.
Yeremia 48:10.
Anasemaje?
Na inasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Rudia tena.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Rudia tena.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Kwa hiyo unapomtumikia Mungu kwa ulegevu, kwa udhuru nyingi, umepangwa kwenye nafasi fulani ya utumishi, lakini sababu kila siku umewekwa kwenye uimbaji kila siku, sina wa kumwachia duka, sina sare. Mungu anasema subiri, duka lake nalifilisi. Ukianza kumtumikia Mungu kwa ulegevu, si kwa bidii, si kwa kujitoa, Mungu anakulaani. Sema siwezi kuja mwanangu au mme wangu mkali kweli, mme wangu mume. Mungu anamuondoa huyo mume. Unashangaa unabaki mjane. Anasema alaaniwe amtumikie Mungu kwa ulegevu. Ukianza sababu sababu kwenye utumishi wako, unamwambia Mungu njoo nilaani, niko tayari. Lakini ukiwa una udhuru, wewe unamtumikia Mungu usiku na mchana pasipo kuchoka, Mungu anaruhusu baraka zake. Analaaniwa. Hebu mwambie mwenzako unamtumikia Mungu kwa ulegevu. Kuna watu walikuwa wazuri kwenye mambo ya madhabahu hapa, sasa hivi wanategea, wanatumika kwa ulegevu. Kuna watu walikuwa wazuri kwenye chumba cha maombi, sasa hivi wanategea. Ndio hao wanaotumikia Mungu kwa ulegevu. Ndio laana unasema laana njoo baraka nenda. Unavyoanza kuwa na kumtumikia Mungu kwa sababu sababu, unaruhusu Mungu akulaani mwenyewe. Kuna watu walikuwa protocol waaminifu. Waaminifu. Wako serious, wanatoa magari yao mafuta. Sasa hivi wanaenda mpaka wapigiwe simu, wafuatwe, wabembelezwe, yani wafuatiliwe, bwana mtumishi ndo okay, kesho nitakuwa na muda, nitakuja, nitaungana na nyinyi, nitaungana na nyinyi.
Maana yake usifikiri unamkomoa mchungaji, unaruhusu laana ya Mungu ije, kwa sababu wewe umepangwa kwenye hilo eneo, alafu unafanya kwa ulegevu, unaruhusu laana ikujie. Kuna watu walikuwa waaminifu, kila muda hawezi kuacha ofisini pale ukikosekana chakula, hawezi. Wakipata shimbili tatu huko anabeba sukari nini, wanaita pale ofisini ili ofisini pasikose chakula. Siku hizi wanaenda kwa kujivuta vuta mpaka wapigiwe simu, mpaka watumie message, mchele umeisha, mtumishi. Ulegevu unavuta laana mwenyewe. Hakuna mtu atakubembeleza saa hizi. Mungu anakuletea laana unayemtumikia kwa ulegevu. Kuna watu walikuwa hapa washauri kamati yao kila baada ya mwezi wanakaa vikao wanajadili mambo ya heaven. Siku hizi vikao mpaka wapigiwe debe, mpaka mchungaji aseme kuna vikao ndio anakaa vikao. Wanaenda kwa ulegevu, Mungu anawalaani kwenye kazi zao, biashara zao na kila kitu. Kuna kamati ya maendeleo iko hapa, ilikuwa kila muda iko active, vikao nini nini, tufanye nini. Sasa hivi imesizi, wanaenda kwa ulegevu, wanaruhusu laana ya Bwana ije juu yao. Unapotumika kwa ulegevu, maana yake si kwa kujitoa, si kwa uaminifu, Mungu analeta laana. Anasema huyu ananigomea mimi, sasa na mimi namgomea yeye. Unashangaa vitu vinaanza kupigwa pu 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 pu, kwa sababu unatumika kwa ulegevu, una sababu sababu. Hiyo hakulaani mwanadamu hapo wala mchungaji hapo, Mungu mwenyewe. Mwambie mwenzako Mungu mwenyewe. Kuna askofu alikuwa mzuri kweli kushuhudia, zoni yake kila Jumapili lazima kuokoka alete watu. Siku hizi aendi kama vile eti ana maumivu moyoni, ana uchungu. Sasa endelea kuwa na uchungu na Mungu naye ana uchungu, sasa anakuletea laana yake. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unafanya kwa bidii, siku hizi umeacha bidii, jitafakari. Mwambie mwenzako jitafakari. Umkomoe mchungaji, umkomoe Yesu, unajiharibu mwenyewe. Ni kama yule mtu ambaye anapitiliza kituo kwa kumkomoa dereva. Anasema sishuki hapo sasa, forest sishuki, sishuki forest, naenda kushuka stendi. Utarudi mwenyewe kwa nauli yako mwenyewe, utajitia gharama mwenyewe, au utatembea miguu mwenyewe. Mshangilie Yesu kama unaelewa. Kwa hiyo anayemtumikia Mungu kwa ulegevu anaruhusu laana. Na mwaka huu wa kusimama kwenye nafasi ya kubarikiwa, usiporekebisha haya utayasikia kwa majirani. Mungu atakubariki akikuona una bidii, unajitoa, mwaminifu kwake. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Nataka mtu mmoja asimame amwambie mwenzako, nimeamua Bwana, nimeamua, nimeamua. Mwambie mchungaji kuanzia leo nimeamua, sitakuchosha. Mwambie mchungaji hutonihimiza himiza. Tembelee mchungaji wenu mwambie Bwana nimeamua Bwana. Sitokuchosha Bwana, sitokuchosha. Sitokuchosha, nimeamua Bwana, nimeamua. Mwambie baba kwa kweli nimeamua. Tembelea watu wawili watatu mwambie Bwana nimeamua, nimeamua. Sitaki laana ya kutumika kwa ulegevu. Sitaki, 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 sitaki. Tembelea watu wawili watatu mwambie nimeamua kumtumikia Mungu kweli kweli. Tembelea wawili watatu mwambie nimeamua, nimeamua, nimeamua. Nitachoka na wewe. Mwambie nitachoka na wewe. Mtembelee kiongozi wako wa kwaya, mwambie kiongozi sitakukwaza. Wewe kama una askofu wako hapa, mtembelee askofu, mwambie askofu, kwa kweli bwana nimeamua, nimeamua, nimeamua. Sitakukwaza. Nimegundua kufanya kwa ulegevu najiletea laana mwenyewe. Mwambie hizi password za leo zinanihusu. Mwambie hizi password zinanihusu. Mwambie nimeamua kwa kweli. Sitokufanya kwa kuhimizwa himizwa. Nimeamua, nimeamua. Wanambea walioamua wapo. Wapo walioamua. Wapo walioamua. Pigie Yesu aifata makofi ya kutosha. Chalaza makofi mengi kwa Bwana wa mabwana. Nasema chalaza makofi mengi kwa huyu Yesu wetu wa Efatha. Wapendwa, sio kila kitu tumsingizie shetani. Hivi ndivyo Mungu uruhusu laana iende kwa watu wake. Kutumika kwa ulegevu. Na hawa watumikao kwa ulegevu wepesi sana kuzila majukumu. Ukiona mtu anaanza kuzila majukumu, Anasema mimi sasa hivi mimi naomba tu niache kwanza, kuna mambo napitia nayo. Mambo gani unapitia nayo? Pita nayo hayo mambo na majukumu ya Bwana, pita nayo hayo yote. Mambo gani unapitia nayo? Unapitia mambo gani hapa? Yaani hayo mazingira yako pita nayo na kazi ya Bwana. Usituambie hapo unapitia mazingira, sasa hivi mniache kwanza kidogo, nitakuja hapo baadaye kidogo. Ukishaanza kuleta udhuru, maana yake unatuambia umeamua kwenda kwenye kundi la watu wanaolaaniwa. Hello. Hello. Wepesi sana kuzila. Wepesi sana kukwazika hawa. Wepesi sana kutanguliza mazingira magumu mbele kwamba ndio yanayozuia wasifanye vizuri. Mtu yoyote ambaye hana hii roho ya kufanya kazi kwa ulegevu, hata umwekee mazingira magumu kiasi gani, yeye atafanya, atapita katikati ya mwamba katika jina la Yesu. Wewe mwekee figisu figisu, wewe ukiweka figisu yeye ndio anatoboza. Maana yake nguvu aliyobeba ni ya kufanikisha. Sema kwa jina la Yesu, ndani yangu kuna nguvu ya kufanikisha. Mpigie Yesu makofi. Kaa chini mwenzangu kama unayo. Hizo ni password. Kwa nini watu wanapata laana ya Mungu? Sema amen. Twende haraka. 7. Kutompenda Bwana. Ngapi? Okay, kutompenda Bwana. Wakorinto wa kwanza 16:22.
Wakorinto wa kwanza 16:22. Naye nasema mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa.
Aha. Rudia.
Mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa.
Maana yake asiyempenda Bwana, kumpenda Bwana maana yake nini? Kuwa tayari kufa kwa ajili ya Bwana, kujitoa kwa ajili ya Bwana, kutoa nguvu zako, mali zako, akili yako, elimu yako, chochote ulicho nacho kwa ajili ya Bwana. Huko ndio kumpenda Bwana. Ukiwa uko tayari kujitoa kwa ajili ya Bwana katika nyanja zote, wewe ndio umempenda Bwana. Laana haikuhusu. Huna hela, una nguvu. Nguvu ya fedha na nguvu ya kawaida unayo. Una akili. Unatumia akili yako kusababisha kazi ya Bwana ikae vizuri. Huko ndio kumpenda Bwana. Unatumia nguvu yako ya fedha, nguvu yako ya akili, nguvu yako ya mwili kufanya kazi ya Bwana. Huko ndio kumpenda Bwana. Mwingine yuko hapa, nyumba yake siku hizi hata anagomea isifanyike zoni. Anasema tafuteni nyumba nyingine, mume wangu hataki, mume wangu hataki. Haya, wewe endelea kukataa. Alafu utasubiria nini kitatokea hapo mbele. Onesha kumpenda Bwana katika kila eneo. Kwenye muda wako, wahi ibadani, nenda kwenye ibada za mikesha, nenda kwenye matoleo, kusanyiko tukiitwa kule twendeni jamani, wanaefatha Mbeya twendeni wote. Yaani inabidi hapa tuwe na basi letu Mbeya hapa linaenda kwa mabasi mawili matatu yanatoka Mbeya. Yaani tuko Efatha Mbeya hiyo. Kusanyiko hiyo wanaingia Wanyakyusa tumbogele tumbogele. Fanya mchezo ni mshangilie Yesu wa Efatha. Nasema mshangilie Yesu wa Efatha. Tukifika pale mmekuja na basi, nasema eneo la Wanyakyusa wekeni viti vya kisasa pale. Maana wenyewe wana afya kwanza, wamekula maparachichi vizuri. Wako vizuri. Wanyakyusa akiwepo sehemu unajua wapo Bwana. Kwanza shangwe yao, wanashukula, miili yao ina shukrani. Jipigeni makofi kwa sababu mnampenda Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo haya mambo saba, mambo haya mambo saba ndio yanasababisha mtu apitie laana ya Mungu. Ukitaka kuepukana na laana ya Mungu, shika haya mambo saba. Ishi vizuri haya. Mwaka huu wa kumiliki utaenda kumiliki na wanaomiliki. Na umiliki wako utatokana na baraka za Mungu mwenyewe, sio za akili yako. Kuna baraka za akili yako na bidii yako, lakini kuna baraka za akili yako na bidii yako na Mungu wako. Mko pamoja. Zikishakuwepo baraka Mungu wako, bidii yako na akili yako, hiyo baraka haishuki chini. So leo utajiri umeenda hivi, kesho umeshuka. Maana yake Mungu yuko na wewe. Siku zote ukitaka Mungu akubariki, password ndio hiyo hapo. Nimekupa kodi 7. Pigie Yesu makofi. Hizo ndo digital.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sema amen. Sema nikitaka kuondoa baraka, nikitaka kuondoa laana ya Mungu, ninazo nywira. Inaitwa nywira? Ninazo namba za nywira ngapi? Anza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukiziingiza hizo nywira, Mungu akulaani. Unatembea katika baraka wa Bwana. Na kama Mungu hakulaani, hakuna mwanadamu atakulaani, hakuna pepo wala shetani atakulaani. Utakuwa katika mbaraka wa Bwana. Pigie Yesu makofi. Amen.